Wanafunzi wanakwenda kumuuliza imamu wao, vipi tena? Anasema naam, mie huenda kesho nkafa. Sasa mpaka niwe ndani ya ndoa eti naona haya mimi nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi ni bachelor, kapera, sina mke. Sasa anaoa, sababu kuoa ni mojawapo mwa hadhi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Ahbabi alkiram, vile hali zilivyo katika ndoa hivi sasa zinasikitisha. Sehemu ambayo ilikuwa Waislamu wastarehe na kujimakini imekuwa ni sehemu ambayo kwamba balaa na joto la kimaisha kubwa wengi wa wanandoa wanapitia hivi sasa. Yani man yakunu fi ziwaj yusawi liman yakunu fi jahannam, yule ambaye kwamba yupo katika ndoa hivi sasa hana tofauti na yule ambaye kwamba yupo ndani ya moto wa jahannam. Na walioko ndani ya ndoa 65% wanatamani kutoka nje ya ndoa, yani kupata talaka. Na walioko nje ya ndoa kwa taswira ambayo kwamba wanasoma, hata hamu na tamu ya kujumuika na kuingia ndani ya ndoa vile vile inakosekaniwa na wanakosa, hawatamani. Ndipo hata baadhi wameenda mkono mwingine usiokuwa mzuri, wanasema bachelor raha. Yaani mtu ananunua gari kisha anaandika bachelor raha, inna lillah. Kisha ukimhoji anakupatia facts, fulani fulani alioa mwaka jana, sasa hivi yuko wapi? Fulani fulani hata juzi Ramadhani tulimhoji, sasa hivi yuko wapi? Jana mwingine tayari, leo tayari yuko wapi? Anakupatia mifano ya uhai kwamba yeye ni bora abakie kwenye ubachelor tu, bachelor.